Express.
Tukiachana na hayo ya masuala ya uchaguzi, sasa tuelekee kwenye eneo lingine ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amekutana na kuzungumza na balozi wa Urusi nchini Tanzania anaitwa Andrew Avestian na kukubaliana kuendelea kushirikiana katika kukuza utalii wa Arusha na kuvuta wawekezaji wengi zaidi raia wa Urusi kuja kuwekeza mkoani Arusha. Sasa kwenye mazungumzo yao, Mheshimiwa Makonda amemwambia balozi huyo wa Urusi kuwa mkoani Arusha zipo fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye hoteli za kitalii, kumbi na mikutano, kwenye sekta ya kilimo pamoja na uwekezaji kwenye usafiri wa anga kutokana na mahitaji makubwa ya usafiri huo mkoani Arusha unaotokana na wageni na watalii wanaofika mkoani Arusha. Sasa balozi huyo kutoka Urusi, kando ya ratiba zake nyingine, akakutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa Kirusi waliopo mkoani Arusha. Ushirikiano huo baina ya Tanzania na Arusha. Tanzania na Urusi kupitia mkoa wa Arusha.
Na tumekuwa na majadiliano mapana katika mashirikiano ya maeneo mbalimbali, na hivi karibuni nchi yetu chini ya rais wetu imesaini makubaliano ya mahusiano katika upande wa anga na kuhakikisha kwamba Urusi na Tanzania tunaendelea kuimarisha usafiri wa anga hasa katika kuleta wageni na watalii kutoka nchini kwao moja kwa moja kuja nchini Tanzania. Eneo la utalii tumejadili kwa upana zaidi, na nimemwomba Mheshimiwa Balozi ya kwamba katika mkoa wetu tunazo fursa nyingi, na ujumbe huu si tu kwa balozi wa Urusi nchini Tanzania, lakini kwa nchi zote na wawekezaji wote duniani. Kupitia balozi wetu nimemwomba ya kwamba tunahitaji uwekezaji wa hoteli, tunahitaji uwekezaji wa kumbi za mikutano, lakini pia tunahitaji uwekezaji katika maeneo ya kilimo, na yeye ameonyesha utayari na kuonyesha wako wafanyabiashara wa Urusi nchini kwetu Tanzania, hususan Arusha, na hata akitoka hapa atakuwa na kikao nao leo kuangalia namna gani wanaweza wakaongeza mashirikiano na kutuletea watalii wengi zaidi wakiwemo na wawekezaji.
Haya, mkuu wa mkoa wa Arusha huyo Paul Makonda wakati alipokutana na balozi wa Urusi nchini Tanzania kuendeleza ushirikiano uliopo baina ya mataifa hayo mawili.
Morning Express.
Haya bana.